Mwaka 2021 tulifanya kwa mara ya kwanza sehemu hii kama alivyoeleza mratibu wa tuzo Bwana Arafat, lengo lake kubwa ni kuweza kutambua mchango wa vijana wanaofanya katika sekta mbalimbali Tanzania. So kwa kupitia hiyo ndio programu hii inalenga kufikia vijana tofauti tofauti wa Tanzania bara, lakini na ndugu zetu kutoka Zanzibar. Hiyo ni programu ya kwanza ambayo tunaifanya. Programu ya pili ambayo tunaifanya ndani ya taasisi, sisi kama taasisi ya vijana tunapenda mijadala na kuibua hisia chanya kwa vijana. So tunayo programu yetu moja inaitwa Youth Baraza ambayo specific design kwa ajili ya kuwafikia vijana kujadiliana mambo tofauti tofauti. Sasa mambo inaweza ikawa uchumi na siasa, inaweza ikawa mabadiliko ya tabia nchi, inaweza ikawa jambo lolote ambalo lina maslahi mapana kwa taifa, lakini na vijana tutajadiliana. Na toka tumeanzisha mwaka jana mpaka na mwaka huu imekuwa inafanyika katika namna mbili. Namna ya kwanza kabisa, tunakutana na vijana physically kama hivi, tunafanya nao midahalo, tunafanya conversation. Sasa ndio lugha sahihi ya Kiingereza, sasa conversation ambazo mwisho wa siku tunapata maoni. Yale maoni ndio tunatumia katika kutekeleza programu mbalimbali ambazo zinakuwa hafats, kwamba tumekutana na vijana, tumezungumza nao, then katika jambo hili nguvu ya kuwawezesha kiuchumi, lakini pia kisiasa, kwa sababu nchi haiwezi kwenda kama hatuna viongozi. Sasa mfumo wetu wa Tanzania ni lazima upatikane viongozi watakaoongoza taifa. So kwa kupitia hivyo hivyo tunatambua na tunahimiza zaidi uwepo na sapoti ya serikali katika mambo yote ambayo sisi tunafanya kama taasisi ya vijana, lakini pia kama wadau ambao tunaifanyia kazi Tanzania yetu kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuto kugusia hotuba ya mratibu wa shughuli, nipende kumalizia na kitu cha mwisho. Mwaka huu tuna mambo makubwa moja kwa mbele imepita, tunayo sensa ya taifa ambayo inaendelea. Ningependa na ningetamani mambo makubwa mawili katika zoezi hilo. Wakati tutakapokuwa tunaenda kuona idadi ya Watanzania ni wangapi, naamini idadi pia ya vijana itakuwa imeongezeka sana, na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinakuwa sana, yaani watu wake wengi ni vijana na bara la Afrika jinsi lilivyo. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo, ningetamani serikali iendelee kujikita kuwezesha kutengeneza programu kuwezesha vijana kiuchumi. Hilo ni kundi kubwa ambalo linakuwa na wanasoma sana, wengi ukiona ni graduate, inahitaji nguvu ya kuwawezesha wawe busy kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa kupitia programu za serikali inazozifanya, lakini iendelee kutia mkazo katika kuwapa vijana shughuli za kufanya. Sasa ninafurahia serikali sasa hivi na programu moja inafanywa chini ya Wizara ya Kilimo ambayo iko chini ya Mheshimiwa Bashe. Ile ni nzuri sana. Ni mojawapo ya simulation ya program ambazo zitaleta impact kubwa kwa vijana. Kwa hiyo msisahau katika eneo hilo. Lakini ya pili, katika uchokozi mgeni rasmi, tunatambua sisi bado mpaka hivi sasa tuna changamoto, si niite hivyo, hatuna chombo mahususi kwa ajili ya kuwezesha vijana kufanya mambo yao, yaani kama hivi tuzungumze bila kukwaruzana wala kuvunja sheria. Baraza la Vijana, nafahamu sheria ilipita 2015 na ipo tayari, lakini so far hatujui mchakato umefikia wapi, kwa maana kwamba uanzishwaji wenyewe baraza na process nzima ilivyo, mimi sifahamu, lakini tungetamani chombo hicho kianzishwe kwa maana kwamba kisaidie vijana angalau kupata uwakilishi mpana bila kutumia vyombo vingine vya kisiasa au taasisi za kiraia. Na mojawapo ya essence ya baraza la vijana si tu kwamba litaunganisha vijana. Nitakupa mfano. Nilipata kuwasikia mtu mmoja akisema na wenzake asema, bwana, sisi tunayo vyama vya kisiasa, we have political wings za vijana, lakini pia we have the civil societies na makundi tofauti tofauti ambayo ni interest group kwa kufanya kazi na vijana. So kwa nini tuna baraza? Mimi nikamwambia baraza ni muhimu kwa sababu it's a neutral ground for every person. Mimi nikienda na kadi yangu nitaweka mfuko wa nyuma, kwa sababu pale tu katika chombo ambacho kwa dhima yake na taswira yake kunatakiwa watu wote, regardless wewe ni wa nguo gani, hii ya rangi hii au rangi hii au ishara hii, tutakutana pale tujadiliane mambo kwa maslahi ya taifa, then serikali iyafanyie kazi kama mlezi wa vijana. Kwa kusema hilo, nipenda niishie hapo, lakini pia nitambulishe shukrani zangu sana za dhati kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa taasisi Ambao wakiwa wameendelea kutupa support kuhakikisha kwamba mambo yote ya taasisi na mashirikiano tunayoyafanya wao wana endorse na kuyapa baraka. Asanteni sana.
Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri, leo ni siku nzuri sana. Ni siku nzuri kwa sababu vijana wa nchi yetu kupitia jukwaa hili wanapata nafasi ya kujadili mambo mengi sana na hatimaye kupitia mambo hayo waweze kushauri na kuboresha fikra, mtazamo na mwelekeo wa sera za vijana, mipango ya vijana na ustawi wa vijana nchini. Huu ni mwendelezo wa kazi kubwa unaofanywa na Mheshimiwa Rais kwa serikali yetu kuendelea kuwafanya vijana kuwa ni kundi muhimu. Na ni kundi muhimu, ndio maana waziri wa vijana nchini ni waziri mkuu mwenyewe. Hii ni umuhimu wa mwanzo kabisa katika uendeshaji wa shughuli za vijana hapa nchini. Kuchukua masuala ya vijana kuwekwa ndani ya ofisi ya waziri mkuu ni ishara ya kwanza kwamba taifa la Tanzania linatambua thamani ya vijana na mwelekeo wa ustawi wa vijana. Lakini hiyo kama haitoshi, tumeendelea kuona ushiriki wa vijana katika shughuli za uongozi. Vijana wameendelea kuaminiwa katika nafasi mbalimbali ili waendelee kushiriki kwa niaba ya wenzao, kuchochea, kusukuma na kusimamia maslahi ya vijana katika vyombo vya uamuzi. Lakini hiyo kama haitoshi, sera na sheria zetu zimeendelea kuboreshwa na kusimamiwa wakati wote ili kutengeneza mazingira bora ya vijana kuweza kufanya shughuli zao za kiuchumi, lakini na kuweza kupaza sauti juu ya mambo ambayo yanawagusa na kuweza kusaidia serikali kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi kwa watu ambao ni kundi la vijana ambao tunawatarajia kuweza kufanya vizuri mbele ya safari. Mheshimiwa Waziri, Tanzania haina umaskini wa vijana, lakini haina umaskini wa vijana wenye uwezo. Umepata nafasi ya kutembelea exhibition ya wenzetu hapa, umeona kila kijana ana jambo la ziada katika kile Mungu alichombariki. Na tuwapigie makofi vijana wote ambao wamefanya mambo makubwa hapa. Ukienda kwenye uongozi, vijana unauona uwezo wao. Ukienda kwenye uzalishaji, vijana unauona uwezo wao. Ukienda kwenye masuala ya ubunifu, unaona kazi kubwa inayofanywa na vijana wa Tanzania. Mimi nimepata bahati na heshima ya kuaminiwa na Mheshimiwa Rais hapa Ubungo. Bahati nzuri Ubungo ina kachumbari ya activity nyingi sana. Tukiwa na shughuli za kisiasa unawakuta viongozi waliopo ni vijana. Tukiwa na shughuli za entertainment, entertainment yote inatawaliwa na vijana. Tukiwa na shughuli za ubunifu wanaoongoza ni vijana. Jipigeni makofi vijana wa Tanzania kwa mafanikio makubwa. Ikiwa kama vijana, lakini tumefanikiwa zaidi kama taifa, kwa sababu katika jamii ya wakulima tunatizama kesho ya mfugaji. Katika jamii ya wafugaji tunatizama kesho ya mfugaji kupitia zizi la ndama. Tukiona katika zizi la ndama kuna mashaka, tunajua the future ya huyu mfugaji haiko mbali. Lakini Tanzania ukiangalia katika kundi la vijana na namna tunavyojipanga na kundi la vijana, tuna uhakika kabisa kwamba kesho ya Tanzania iko katika mikono salama kabisa. Mheshimiwa Waziri, kazi yangu hapa ni kukukaribisha. Na kama unaofahamu kwamba leo tunacho kikao cha Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na wewe ni msaidizi wa mkono wa kuume kabisa wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kwa unyeti wa jambo hili na vijana, ulisema tukakae japo dakika 30 tuseme na vijana, tuwaeleze mwelekeo wa serikali kuhusu wao na hatimaye wajue dira halisi ya mambo yao. Lakini kabla sijakukaribisha hapa, nikueleze tu kwa ufupi kwamba katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumeendelea kutengeneza mazingira mazuri sana kwa vijana kufanya shughuli zao, kuwapa ushirikiano na kuwapa hadhi na thamani ili wasijione wao ni wasindikizaji katika shughuli za maendeleo. Na tukuhakikishie pia kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa wilaya wenzangu kwamba tutaendelea kufanya wajibu huo, kwa sababu kuwasaidia vijana sio jambo la hiari, ni takwa la kisheria na ni lazima tulifanye kwa maslahi ya nchi yetu. Lakini pia nikutaarifu kwamba kwa wilaya yetu ya Ubungo katika mitaa yote 90, kata 14, tarafa 2, majimbo mawili ya uchaguzi na halmashauri moja, zoezi la sensa limekwenda vizuri, linakwenda vizuri na tunatarajia tutakamilisha vizuri kwa sababu Watanzania wako tayari kuhesabiwa na wamehesabiwa mpaka sasa. Hatuna mashaka kwamba hali itakuwa nzuri mpaka pale zoezi litakapokwisha. Na nichukue fursa hii kuwakumbusha vijana wenzangu kwamba kuhesabiwa ni sehemu ya kuboresha mipango tunayoitarajia kwa serikali yetu. Itakapojulikana mipango yetu, idadi yetu, matarajio yetu yatakidhiwa matakwa yake kwa idadi yetu na hisia zilizotokana na takwimu zilizotoka kwetu. Tujitahidi tupate takwimu sahihi ili zitumike kufanya mipango sahihi ambayo italeta tija sahihi ambayo tunaikusudia katika msukumo tulionao. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Waziri, hawa vijana mimi hizi zangu zilikuwa kachumbari, chakula unacho wewe. Sasa nikukaribishe hapa useme nao, na ni imani yangu kwamba kupitia jukwaa hili utawapa matumaini, utajibu baadhi ya hoja zao na utatoa mwelekeo wa serikali kuhusu vijana hapa nchini. Karibu sana Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kuzungumza na vijana.